Serikali jichukulie na wewe, anzia wewe kwenye maisha yako ya kawaida. Mtu akuzushie tu umebaka, akuzushie tu jamaa mlevi, akuzushie tu jamaa mzinzi, akuzushie tu jamaa mwizi. Imagine. Alafu uanze kuhangaika kujisafisha. Serikali ni watu, tuna damu. Kwa hiyo timizeni wajibu wenu kwenye hizi kazi. Na kama kuna eneo linaletewaga sana siasa, nalitumia leo kuwakumbusha wanahabari wajibu wao, ni ripoti za CAG. Ripoti za CAG anaandika madudu yote anayotaka kuyaona. Sisi serikali tunayafanyia kazi. Sasa nyinyi mkienda kwenye siasa kuchafuana humo humo, sisi ni walezi. Mwaka huu tumesamehe. Magazeti 4 yalikuwa yanafutwa, sio kufungiwa. Unajua kuna kufungia afu utarudi, si ndio? Tulikuwa tunafuta. Sasa mwakani someni ripoti. Wala hakuna mwenye shida na nyinyi. Someni ripoti mle, chagueni kila mnachokitaka. Bandari, sijui TANESCO kafanya nini, ukikuta sio ofisi gani, wizara gani. Lakini ukiandika uongo ambao haumo, mwakani hakuna msamaha. Kosa jingine kubwa ni wanahabari hawafuatilii utekelezaji wa ripoti. Yaani kama hapa tulivyoona yule mfano wa brother pale CAG aliona miaka fulani nyuma kwamba kuna mabasi yalitakiwaje 300 yamekuja 150. Waandishi wataandika tu hivyo. Mabasi 300 yashindwa kuja, si ndio? Inaishia pale. Kuna siku yale mabasi yamekuja, hatuandiki. Kuna siku haya mabasi hayajaja kabisa, serikali imekamata mtu ambaye amefuja, kama ni hela tumempeleka Kisutu, ataandikwa tu mahakamani, lakini hawalinki na ripoti ya CAG. Kwa pia na washauri waandishi wafanye follow up. Kitu kingine, hizi ripoti zina mwaka mmoja nyuma, si ndio? Ya ukaguzi zina mwaka mmoja nyuma. Kwa hiyo kuna kipindi ripoti inatoka, kuna vitu vingi vilishafanywa kazi. Sasa hapa pia ndio ile ile mambo ya mzuka na mkanganyiko. Mwaka jana tulianzisha utaratibu, ikitoka ripoti ya CAG mawaziri wanakwenda kueleza walichokifanya baada ya ukaguzi. Vyombo vya habari tena vingine vikachukulia uzandiki tena. Hiyo hiyo ikaambiwa mawaziri wamjibu CAG. Katika zile briefing pale bungeni, si ndio? Wale wa Dodoma mlikuwa mnaripoti. Kuna mawaziri pale walikuja wakatangaza kusimamisha watu kazi. Kuna watu walifukuzwa kazi pale. Kuna hela zilielezwa zimeokolewa na nini. Lakini sasa mwingine yani sijui mnanielewa. Tatizo limeelezwa, linatatuliwa pia kosa. Kwamba kutokea tu kusema nilivyotatua bwana anamjibu CAG. Ukatengenezwa mgogoro ambao haupo. Kwa mimi naomba waandishi pia mfuatilie.